Tusimame tuweze kufungua ibada yetu. Tusimame tuweze kumwabudu Mungu, tufungue ibada.
Na ibada yetu imefunguliwa. Chukue nafasi kumkaribisha kiongozi wa sifa. Karibu.
Amina. Haleluya. Ninawasalimu tena kupitia jina la Yesu. Basi funika macho yako nimshukuru Mungu kwa ajili ya ibada ya sifa. Baba yetu, Mungu wetu uketie mahali pa juu sana palipo na tena ambayo wana wako umetupa kibali na neema ya kuweza kuwepo nyumbani mwako. Wakati huu Jehova, tunakwenda kuianza ibada yetu ya sifa. Tunamwalika Roho wako Mtakatifu ambaye ndio mwalimu wetu akatuongoze katikati ya ibada hii tukakusifu wewe katika roho na kweli. Tunapokwenda kuanza, ukaanze pamoja nasi na pia ukamalize pamoja nasi kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Kupitia jina la Yesu nikiomba na kushukuru. Amina. Basi wewe mwenye tenzi, fungua tenzi namba 144, kwaya ya ushirikiano mkiwa mnajiandaa. 144 tenzi. Mbele nina endelea, ninazidi kutembea, maombi uyasikie, e Bwana unipandishe, Bwana, e Bwana uniinue kwa imani.
Yako na mwabudu Mungu wetu. Tufunike macho tukamwabudu Mungu. Amina. Ibada ya sifa jioni ya leo itaishia mahali hapa. Nichukue nafasi kumleta kwako Shemasi Lazaro aendelee na.
Haleluya, watu wa Mungu. Asante mzee wa kanisa. Haya, andaa sadaka yako kwa wakati mwingine tena, tumtolee Mungu wetu aliye hai, anayetupenda. Karibuni.
Haleluya! Shangilie Mungu kwa makofi. Amina. Tunashukuru kwa ibada ya sifa ambayo imepita, ibada nzuri sana. Amina. Basi niulize kama kuna mtu ana ushuhuda, punge mkono nimpe nafasi. Mwenye ushuhuda. Amina. Basi na kila sababu ya kumshukuru Mungu, maana anaendelea kutulinda kila tunapoitwa leo, tunamuona akitulinda, akitupigania. Jina la Bwana libarikiwe. Karibu baba mchungaji.
Bwana asifiwe. Karibuni tena nyumbani mwa Mungu jioni hii. Amen. Mungu mwema, Mungu mwema ameturudisha tena nyumbani mwake. Tunashukuru sana. Tumekuja na binti yetu pale nyuma, tunaona amekuja. Umepata nafasi? Nyuma kabisa, upande wa kina mama, nyuma kabisa. Umepata nafasi? Asubuhi si hakuwepo. Jioni imekuja eh? Mimi sina nafasi hiyo sasa. Tukazane hivyo hivyo, hata kama akisema usiende kanisani. Leo atakuombea watu wa Mungu hapa, alafu yule anayesema usije kumwabudu Mungu katika roho na kweli apige vita akitoa ameshindwa. Sawa? Asubuhi nilitafuta huko sikukuona. Lakini nimekuja jioni, nimefanya vizuri. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Naona tuombe kwa matoleo. Tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo Mfalme, asante na heshima tena mbele zako jioni hii Mfalme, tunakushukuru na kukuadhimisha katikati yetu. Asante Bwana wa jeshi kwa kuwa tena umetujalia kukuabudu kwa njia ya sadaka hizi Mungu. Sadaka hizi Bwana zimetolewa kwako Mfalme, uzitakase Bwana wa majeshi. Mioyo ya watu wako pia iendelee kukuona wewe katika mambo yote. Tukiomba hivi katika jina la Kristo Yesu, amen. Amen. Na asubuhi tulikuwa tunazungumza kuhusu Roho Mtakatifu na kwamba ndiyo Mungu ambaye amepata nafasi kwa sasa kuwa na sisi. Yesu yuko pamoja na sisi hata ukamilifu wa dahari, na Mungu Mwenyezi yuko pamoja na sisi hata ukamilifu wa dahari, na Roho Mtakatifu pamoja na sisi hata ukamilifu wa dahari. Lakini utamsikia akizungumza kwako, utamsikia akisema mambo mengi kwako. Utamsikia anafanya hivyo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kama tumekuja na shuhuda hazipo au tumetoa nafasi kwa ajili ya mambo mengine, basi nafikiri tunaweza tukaendelea bila kupoteza muda wetu. Na ni furaha kubwa tukiwa wote nyumbani mwa Mungu, si ndio? Si ni furaha kubwa eti? Wale waliosema wajiandikishe kubariki ndoa wapo? Wanaojiandikisha kubariki ndoa wapo? Katibu alikuja hata mwingine? Na wenye kubariki watoto, wanaobariki na ubatizo anasema wamejiandikisha. Si tupo pamoja hapo eh? Kwa hiyo tutawatangazia tu mpaka Jumapili, tutawaambia ni lini tutaendesha ibada hizo nyumbani mwa Bwana hapa. Tuko pamoja, si ndio hivyo? Jioni hii tunataka tuendelee kutafakari kuhusu unabii wa Biblia unavyotimia siku zetu. Unabii wa Biblia unavyotimia katika siku zetu. Unabii wa Biblia unavyotimia katika siku zetu. Tujikumbushe hapo, alafu tutakuwa tunapata nafasi ya kurudi tena nyumbani.
Unabii wa kibiblia au wa Biblia unavyotimia katika siku zetu. Petro ya pili 1:21. Petro ya pili 1:21. Unabii wa Biblia unavyotimia katika siku zetu. Wakati unaendelea kuandika, Roho Mtakatifu afanyie mazoezi nyumbani kwa kuomba. Kwa kuomba vipindi vya maombi, na kanisani unapokuja mwachie nafasi. Amen. Mwachie nafasi tu na akikuongoza kutamka lugha nyingine usizuie, uwe huru, uiachie. Asante sana. Na wale ambao walikuwa wanadondoka na pepo wachafu, wahakikishe kwamba wamempa Yesu maisha kikamilifu. Kama ni wageni, si mlikuwa nao wazee wa kanisa kule ndani? Si mlikuwa nao kule, mnawakumbuka kwa sura? Tuwaongoze sala ya toba, tuwaombee tena Roho Mtakatifu akae ndani, alafu uchafu mwingine utoke. Jamani, watu wanapata mateso mengi. Na yule binti yangu mimi namshukuru, amekuja, alikuwa na mambo yake machache, akakimbilia kwa Yesu. Wazazi wanaanza kusema hamna kusali kule. Hebu simama wakuone, watakuwa na kuombea wakati waendelea na nani yule pale. Unasema eti hakuna kusali. Yule mtu akumwambia usisali huko na kwenda mtu mzima. Pita hapa mbele wakuone, wengine ageuka, mama zako huko anachoka kugeuka. Huyu wa kumwambia kwamba usisali hiyo kanisa. Yule mama nani alikubali akasema, mimi kuanzia leo na ninavyoniona kuanzia sasa mimi nitaabudu hapa yule pale. Si ndio? Hebu simama wakuone, unajua atakuwa hafiki. Njoo hapa kabisa. Ya, tumshangilie kwa makofi. Unaona huyu mwenzako huyu hapa, mama yako huyu. Mwenzio alisema siku moja hapa, kuanzia leo siku hii mnaponiona nimeokoka, nitakuwa nasali hapa. Huyu si ndio ulisema hivyo? Kwa hiyo wewe hapo, wewe ni mdada mkubwa kabisa, mama kabisa, mtu mzima atishiwi nyau. Anatishia nyau, anasema hii ni simba. Mtu mzima atishii nyau bwana. Eti nyau hii ni simba, ambaye toka zako nyau. Kwa hiyo wewe bwana, akaa tishia tu kwamba hapa nyumbani ukai. Kama ni hivyo hatutakuangalia wala nyumbani ukai. Huyu kweli ndo akutishiwa hivyo jamani. Hebu kanisa mnielewa? Msema siku nyingine amefukuzwa mjue. Si ndio hivyo? Leo alikuwa mwenzako. Sasa hivi waache au umeamua? Hapo umetumwa tu. Kwa uchungu wa kumpenda Yesu umeamua kuja pale kanisani. Wako nyumbani. Umesikia eh? Huyu mzee alijitetea. Yupo unaona na wewe tutaendelea. Si watarudi leo. Jumatano uje, Ijumaa uje na Jumapili. Uje ni mtu mzima. Ingekuwa kidogo kidogo na miezi mitatu, ndio tunasema tunakinyonyesha nini? Sasa wewe Mungu atubariki. Asante sana. Nenda na mama yako huyu akusindikize. Songe mbele. Ila usiposonga mbele, shetani ana huruma mwenzako, anaweza kurudisha nyuma. Amen. Unabii wa Biblia unavyotimia katika siku zetu, tumesema Petro ya pili 1:21. Mwingine anaweza kusoma, tuendelee. Tuendelee. Unabii unavyotimia.
Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 21
Ndio.
inasema, maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Sawa. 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 Tunamkuta hapa tena Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye Biblia humu kuna vitabu vinaitwa vitabu vya manabii, na hata vile visivyo vya manabii vya habari njema nazo vimezungumza unabii. Na maandiko yanasema hayo yote yaliyozungumzwa kama unabii, kiongozi wao aliyokuwa anaongoza ni nani? Roho Mtakatifu. Jamani, Roho Mtakatifu ni wa muhimu jamani. Kumbe ndo ameongoza watu wote kuandika kitabu yeye mwenyewe.
Kwa hiyo kuna mambo ambayo yamezungumzwa na Roho Mtakatifu alafu yanatimia siku za leo, lazima tufahamu hivyo, tujikumbushe. Unabii ni nini basi? Unabii ni kitu gani? Tunasema unabii ni habari inayotoka kwa Mungu. Unabii ni nini? Unabii ni habari inayotoka kwa Mungu, inatoka kwa Mungu kupitia wanadamu walioongozwa na Roho Mtakatifu ili waweze kuandika au kusema hizo habari. Unabii ni kitu gani? Unabii ni habari inayotoka kwa Mungu. Ni habari inayotoka kwa Mungu. Kwa hiyo Mungu alishatoa habari nyingi sana. Habari zake amezitoa, lakini anapitia kupitia kwa wanadamu. Wanadamu sio hivi hivi, wanadamu wenye sifa hii waliongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hapa ni muhimu sana jamani, Roho Mtakatifu kama tusipo, yani Ukristo huu sio Ukristo wa dini, ni Ukristo wenye Roho nini? Mtakatifu. Anasema kwamba unabii ni habari ya Mungu. Imekujaje? Kupitia wanadamu wenye namna gani? Walioongozwa na Roho Mtakatifu kutamka habari hizo. Unaona Roho Mtakatifu tunapomkuta tena hapo. Mungu ametoa jambo lakini linakuja kwa mtu. Yule mtu ili alitoe lile jambo la Mungu lazima aongozwe na huyu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wao hufanya kazi yao kwa umoja. Sema vile ambavyo habari imeanza chanzo kule. Kwa hiyo aliongozwa. Akitaka kufanya hivyo, tunaweka hapa, weka hapa, weka hapa. Kwa hiyo unabii ni habari kutoka kwa Mungu. Siku za leo kuna unabii unatoka kwa wahubiri, labda wengine wanasema tunakomboa ardhi, wengine washa taa Dodoma. Jana tulikuwa tunagawiwa vipeperushi vya kuwasha taa, na ikifika tutawasha simu zetu kwenye mkutano, kila aliye na simu awashe. Na kwa sababu pengine itakuwa jioni jioni, basi mwanga mkubwa unashabihiana simu hii, simu hii ingine na taa kubwa, ingine hivyo, basi tunawasha. Tukiwasha hizo tutakuwa tumefanya nini kwa shetani? Tukiwasha hizo itakuwa inamsaidiaje mtu anayepambana na nguvu za ibilisi ndani ya nyumba yake? Tukifanya hivyo mtu atakuwa amepata hekima gani ya kimungu ndani mwake? Kwa hiyo vitabu vya unabii, hebu andika hivyo, au sura za unabii, maana sitataka nisome kulingana na muda. Sura za unabii, andika sura za unabii katika kitabu cha Daniel, sura ya Danieli. Ukisoma mle utakuta ni kitabu cha unabii na sura za unabii. Sijaziandaa sura, lakini huwa zipo. Unaandika Daniel, lakini Mathayo sura ya 27, Marko sura ya 13. Sura za unabii Mathayo 24, Marko 13, na kitabu cha Daniel, kitabu cha Ufunuo wa Yohana, alafu na kitabu cha Luka sura ya 21. Nimevitaja vitabu hivyo angalau na sura au kitabu. Kitabu cha Danieli ukisoma, lakini kitabu cha Mathayo sura ya 24, Marko sura ya 13, Luka sura ya 21. Hizo ni sura na yote Danieli yote. Bwana asifiwe sana. Ufunuo wa Yohana yote, soma Yohana yote. Lakini anzia sura za 7, sura ya 7 kwenda mbele. Yohana sura ya 7 kwenda mbele. Sawa, tuko pamoja? Hizo ni sura za nini? Za Nabii. Sasa tunasema ukisoma sura kama hizo utagundua hakika ya kuwa naishi jioni ya siku za mwisho, na wakati wowote chochote kinaweza kutokea. Ukisoma hizo sura hizo, tuko pamoja jamani? Kwamba tukisoma tunaweza kukuta natuonyesha kwamba tulikotoka na tunakoenda karibu. Dunia ilikotoka na inakoenda inaenda karibu kuisha. Nafasi tulizopewa za kuishi hapa duniani kama wanaume, wanawake na familia zetu, nafasi hizi ni za muda, hata sio za milele. Yaani tu Mungu angekuwa anatufunulia, tunafanya kazi ya Mungu kama vile akili zetu ni chache. Halafu kila mmoja yaani tu afanye kama vile tu akili afanye kazi ya Mungu, kwa sababu kwa kweli kaka ka muda tuko nako, ukikiangalia utaona kama kapana karefu, lakini ni kafupi mbele za Mungu. Kwa hiyo hizi siku sio za kuchoka, mwambie mwenzako siku sio za kuchoka hizi, kutenda mema. Umeelewa? Hizi sio za siku, sio za kufanyaje? Za kuchoka kutenda mema. Wala sio siku za kwenda likizo kwenye kutenda mema. Hizi ni siku za kuendelea kuchangamka kutenda mambo makubwa sana. Katika ishara, kuna ishara zimeainishwa na maandiko ambazo ni muhimu sana tujikumbushe kuhusu vile unabii unavyotimia katika siku zetu. Ishara ziko hivi. Ishara, andika ishara, alafu andika zipo ishara zinazotuhakikishia kuwa parapanda inaweza kulia wakati wowote. Zipo ishara zinazotuhakikishia ya kwamba parapanda inaweza kulia wakati wowote. Zipo ishara zinazotuhakikishia ya kwamba parapanda inaweza kulia wakati wowote. Je, ikilia parapanda inakuja kulia kwa nini? Lakini wewe maliza hiyo sentensi, twende pamoja. Zipo ishara zinazotuhakikishia kuwa parapanda inaweza kulia wakati wowote. Na katika kumalizia, na watakatifu kunyakuliwa. Zipo ishara zinazoonyesha au zinazohakikishia kwamba zinazoonyesha kuwa parapanda inaweza kulia wakati wowote na watakatifu wakanyakuliwa. Huwa nakaa nakumbuka kwenye imani hizi tulianza na watu wengi walivaa suti kama sisi, walihubiri katika madhabahu kama sisi. Hao ni upande wa wahubiri. Lakini katika dunia hii wamekuwepo watu wasiompenda Yesu na wakaendesha maisha yao. Na wengine walikuwa wanatembea kwa majivuno duniani, navaa kitambi, kaptula iko hapa, amekula ameshiba, hana habari ya Mungu. Wakafikiri maisha yatakuwa ni ya kuendelea tu. Biblia inasema katika Kumbukumbu ya Torati, usiandike pale, nasema utakumbuke Muumba siku za ujana wako, hiyo katika Mhubiri. Lakini nyingine nasema jihadhari usije kumsahau Mungu utakapofanikiwa. Kajenga nyumba, sio nyumba, nyumba nzuri. Utakapokaa mifugo mbalimbali, mipango inaenda sawa. Anasema hapo ndipo dalili za kumsahau Bwana huwa zinatokea. Kwa watu wakamwasi Bwana wakapotea, lakini sisi bado tupo. Mungu anatakiwa tusaidie kabisa. Bwana sifiwe. Atusaidie Mungu, wewe huyo ufike mbinguni. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Kwa hiyo anasema parapanda italia, lakini sasa itakapolia basi watakatifu watanyakuliwa. Hiyo tu ndio kubwa tumelibakia sasa hivi, alisubiria subiria.
Mengine katika pale nilipokuambia usome pale kwenye zile sura yalishatutimia. Sasa hivi tunaishi tu kwenye nyakati za jioni. Hebu sema nyakati za jioni. Unaielewa nyakati ya jioni? Sasa hizi ulimwengu umeendelea. Hata jioni mtu anaweza kuondoka hata Dar es Salaam. Si ndio? Na akafika bado ni usiku, akafika nyumbani kwa Dar es Salaam au akafanya mipango, kesho akarudi. Kwa hiyo mkiyaona hayo maendeleo kama hayo yanakuja mpaka Dodoma, akili zetu na sisi zibadilike, tuone tunaishi kwenye jiji ambalo linasafirisha watu kwa sekondi chache, wanafika na wanageuka. Tusiishi kama vile tulivyokuwa tunapanda hapa basi, unapanda saa 2 au saa 12 mpaka sasa hivi bado labda pengine unakaribia, unakutana na foleni tena ile mpaka unachokea kwenye gari. Watu wanarashi tu wanakwenda wanarudi. Kwa hiyo na uharibifu unakuwa mwingi sana. Teknolojia ya kiawizi inakuwa nyingi. Juzi si wamemwibia kijana wetu vyombo hapa, vile vya kukata na kuchomelea, na kuchomelea, wamemwibia mchana. Kipigiwa simu, halo, fundi uko wapi? Uje Veyula nikupe kazi. Hapana, mtu watu, namba yako nimepewa na mchungaji. Eti mimi. Huyo mtu bwana mtazame. Kwa hiyo akapanda mchana watu Veyula, afika Veyula akapigi, nimeshafika, ameshafika Veyula, panda boda. Uje kule yaani kama kule kwa Deo unaelekea hivi 36 kule. Kuna dispenser za zahanati kule, kapanda boda. Kashuka. Nimeshuka hapa. Ambia haya, subiri hapo nakuja na gari. Anasubiri mpaka anachoka. Anaomba mawazo huko kwa Agape, nataka kurudi. Vipi huyu mtu mbona hajaja? Basi kama hajaja wewe unamsubiri nini? Rudi bwana. Anakuja hapa kumbe kishachukua mashine ya kuchomelea, kishachukua. Inawezekana alikuwa amekaa kwenye maturubai hayo hapo, anamtrace kwa simu, anaenda, yeye anaona ameondoka na anaendelea kumsindikiza, anamsindikiza mpaka nyumbani. Kabeba vyombo vya mtoto wa watu vya thamani ya 400,000 na kidogo. Mwambie mwenzako hatupo kwenye kijiji hapa, tuko kwenye jiji. Siku hizi ni za mwisho. Uharibifu unaongezeka kuliko ambapo ulikuwa unafanyaje? Upo. Na ni Biblia. Sasa siku za mwisho mashetani yatafanya kazi sana, na michanganyo makanisani itakuwepo tele. Hata kama iwepo michanganyo, yeye Mungu hana shida, tutaabudu wote humu. Lakini anasema kwamba iko parapanda italia. Hiyo ndio kiboko. Italia pipi itapigwa kama itakavyopigwa mimi sijui, lakini itakapokwenda pigwa, watakao anza kuhama kwenye dunia hii ni watu walioishi wakiwa wamejitakasa. Kama mmesema asubuhi, kujitakasa ni huku, kukumbuka ibada ni zipi kanisani, kujitakasa ni huku, ulisema wewe. Ikikuinua tunaweza karudi vile point, maana huwezi kuwa mhubiri afu msaulifu. Ukituhubiria hapa kitu ujue hicho uishi nacho mwezi bila kukitoa, kelele kesho tukikuuliza anasema sio wewe Mamweka, anazungumza na sisi sote. Bwana asifiwe sana. Haya, ulisema kujitakasa asubuhi kazi yako kweli, wengine hatukuwepo tufundishe. Maana sema watakatifu watakuja. Karibu.
Kujitakasa ni kudumu katika imani.
Tuseme kudumu katika imani.
Kudumu katika maombi.
Kudumu katika maombi. Sawa.
Kuiheshimu siku ya ibada.
Kuheshimu, sio kuheshimu siku ya ibada.
Nako huko ni kudumu katika ibada. Amina. Mungu awabariki.
Kudumu katika ibada na kujitakasa. Barikiwe. Jamani, tumpigie makofi mhubiri wa jioni. Sasa hapa kazi kubwa ni kutafuta nini? Utakatifu. Sisi tunaelewana eh? Sifa kubwa ya mtu wa Mungu yampasa kwa nini? Kwa sababu hapa watakatifu watakuwa wametwaliwa, wamenyakuliwa.
Na utakatifu ni kujitenga na mabaya. Zamani tulilelewa kwenye dini. Kama nyinyi hamkulelewa, mimi nililelewa kwenye dini. Tulikuwa tunaenda tunaimba kwaya, lakini kwa kweli sikumjua Mungu. Hata alipokuwa anahubiri, siku moja mhubiri mmoja nakumbuka alihubiri akasema, hey, siku ya mwisho Bwana anakuja kunyakua kanisa. Mimi nilikuwa mule nikawa nawaza kwamba tulikuwa nasali kanisa la Tembe, jengo la nini? Miti na udongo juu. Sasa nikawa na akili yangu eti ndio nimeenda kusali. Nikasema, haki ya Mungu hili litakaponyakuliwa tembe hili tutakuwa ndani yani. Halafu sasa tembe lile ndio nawaza yaani anahubiri mhubiri, mimi najua anakuja huyo Yesu kuchukua nini? Kanisa. Kama ni kanisa basi anakuja kuchukua lile tembe na sisi atakuwa tumekaa kwenye viti vile vya udongo, basi tutapanda naye tena mbinguni. Ndio nilikuwa natafsiri jamani. Ndio maana tunasema huko kwenye kuokoka ni kuzuri. Yaani akili yangu anaponyakua kanisa sio mtu, atatafuta makanisa na yabeba na yang'oa na misingi yake yanakwenda kule. Sasa hiyo dini ningefika mbinguni kweli? Ukiwa hapa usimuone Yesu anakuja kuchukua vitu kama hivi, mabati hayapeleki hapo na udongo. Umeelewa jamani? Huku Yesu anakuja kuchukua watu. Watu gani? Ambao wamejisalimisha kwa yeye, wamemkataa shetani pamoja na mambo yake yote. Tunaelewana? Shetani pamoja na mambo yake yote ndio watakaonyakuliwa. Haleluya. Sasa kwa kuwa ni hivyo basi, ishara zipo, nimeshazungumza hapa kwamba zipo. Moja, Biblia imesema vita na njaa. Vita na njaa. Vita na njaa. Sisi hapa kwa Tanzania kama vile tuna amani. Tuna amani. Lakini kwa kweli ukiangalia nchi zingine, sijui ni lini niliangalia wanawake, kumbe wako wanawake kule na watoto, akina baba wako kule. Hii vita na njaa. Sisi tafsiri ya vita na njaa pia kwa Kiswahili rahisi cha kwetu ni kupanda kwa gharama za maisha. Unaweza ukawa unasema sisi tunaishi vizuri, hakuna hatupigani. Hatupigani. Sawa, hatupigani. Angalia gharama za maisha unapoishi hapa nyumbani kwako, kwenye nchi yako. Kupanda kwa gharama za maisha. Wengine wakipigana kule, wakipigana uchumi unayumba, huku wewe vya kwetu huku vinapanda, vitu vinapanda, vinapanda. Kupanda kwa gharama za maisha kila mwaka. Mimi nakumbuka zamani nikasoma shule. Siku moja mama yangu amenipa, baba alifariki mapema. Siku moja mama amenipa pesa shilingi ngapi ile? Shilingi 100. Kwa hiyo nasafiri kwenda mnada wa kijiji fulani kwenda kununua shati ya shule nyeupe. Naambia sasa mwanangu ukanunue shati nyeupe ile ya mpira mpira hivi, ambaye hata kufua ukifanya hivi tu kiibua hivi nyeupe. Usinunue shati jeupe kama sanda za kuzikia watu. Unafua siku mbili limejikunja hivi. Kanunue unahitaji. Haya, mimi hapa natoka EAGT Msalato, naitwa Hosea Ngoja. Mmoja hivi Hosea Ngoja si ndio yule kwenye simu pale panapitaka mambo fulani kule. Anakutazama tu namna hii. Jamani, Bwana asifiwe sana. Teknolojia inafanyaje? Danieli 12:4, Ufunuo 22:10, Danieli 12:4, Ufunuo 22. Hizi zinaonyesha ni kwamba tunakoenda ni kwingine. Si hapa tu. Sikiliza. Nilikuwa nasikiliza vyombo vya habari jana, anasema hivi. Zamani Kuna treni linaitwa gari moshi. Tuko pamoja? Gari moshi. Nafikiri mzee Mayengo atakuwa aliliona. Ili liondoke lazima kuwe na kuni. Sasa sijui lilikuwa linapakia nyuma behewa moja limejaa kuni, mimi sielewi. Kwa hiyo wanatupa kule, wanatupa kule, wanatupa kule, zile kuni zinavyoungua ndio mwendo wa hiyo gari. Kwa hiyo mote huko Dodoma linaenda Tabora ni kufuka moshi mpaka huko si wapi. Lakini kuna watu wana kazi ya kutupa tu simu ya kuni ya Mkambala, sijui sasa ya mwarobaini, sijui ya nini, litembee. Lakini sasa hivi kuna chuma kiko pale, si ndio? Kinakwenda kwa umeme. Ili kuonyesha ni cha hatari, hata ukifika unakuta wamefence, huko wamefence, huko wamefence. Ile reli ya zamani kuna fence pembeni. Hamna. Mpaka likolezwe hiyo moto likolezwe. Na sasa hivi kuna hiyo jaribu sasa la kusema wote tufungie tu, tuanze kupikia nishati safi. Kwa hiyo makuni na mkaa inakuwa ni nishati tofauti. Si unaona eh? Yaani wakikazana vitakuja kupotea kama mfuko wa plastiki. Tafuta ingia kwenye mfumo wa kutafuta sijui hiyo nini, sijui kwa namna gani. Na Bwana tusaidie. Tulizoea tangu bezaliwa unaingia tu pale moja pa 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 unachochea kuni krrr ugali tayari chocho. Baadaye anaambia ni marufuku kuingia na kuni. Sasa hizi wanapigwa mno watu wanaoleta mikaa hata hapa kwa Mama Yoshua hapa. Utasikia tu tumenyang'anywa pikipiki. Kwa mfano jana juzi. Pikipiki 10 na ngapi? Pikipiki 18 zilipigwa hapa. 18 na kunyang'anywa mkaa mmoja tu ndo choropoa 18. Lakini na hata hizo, yaani jamani, dunia hii haina haki. Inanyang'anywa mtu mkaa na pikipiki inapelekwa huko zinakoenda, alafu baadaye wanaambia una 300,000. Wewe inaenda tu saa 8 za usiku, yaani jamaa anamtolea mtu lete 300,000, chukua pikipiki yako, kaendelee na kazi, kesho tutakutana ile ile. Hawa wamesema mikaa itakoma kupika baadaye sana, sio leo. Sasa hivi watu wanapanda Dar es Salaam mpaka hapa Dodoma masaa mangapi? Matatu. Haitumii tena mafuta, haitumii tena kuni kama zile baba zetu walioona, inatupiwa magogo, ndio inaitwa gari moshi. Inalia barabarani geje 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 kocho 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 geje geje. Sijui ilikuwa natembea masaa mangapi? Mzee Mayengo, wewe ulikuwa unatembea Dar es Salaam na Dodoma muda gani? Ana alikuwa dereva zamani. Jamani, mmemsikia mzee anatembea siku mbili au tatu. Sasa hivi wanakuambia nasitembea kutoka kwenye siku mbili au tatu, leo hii linatembea masaa mangapi? Matatu Dar es Salaam hapa. Unaona hiyo? Hii yote ni dalili ya kuonyesha ya kwamba tulikotoka ni mbali, tunakoenda tunaenda mahali fulani na Bwana yu karibu kuja, anaitwa Yesu. Bwana sifiwe sana. Kwa hiyo wengine uovu hapa atafanya uovu sana. Anapanda hapa sio saa ngapi da anashinda huko, saa hizi anapanda nyingine baada ya masaa matatu yuko hapa saa 1 ameshashuka. Anarudi kwa mke wake au kwa mume wake. Ila atakuja kukumbuka kama litapata shida njiani. Lakini kama alipata shida, maarifa, teknolojia imeongezeka. Bwana sifiwe sana. Zamani watu walikuwa ofisini, yani kuandika mpaka uandike barua imfikie mtu. Unakaa kwanza chini, karatasi zenyewe zimepauka, peni zenyewe hizo, simu hamna. Ukitaka piga mpaka uende kwenye taasisi ya idara ya maji au ya jeshi ndio ukakute kuna simu tena ya kukoroga, mmeweka foleni upige buri buri hivyo, au unataka umepata msiba, baada ya unatuma mtu, unamtafuta kijana mtuma naye mlevi, mnampa na hela, anatembea na mihogo kwenye kapakacha kabebelea, maana ndio chakula cha njiani, maana ya kula huko mgahawani hana, anakuwa kwenye ameweka hivyo, anatembea. Na sasa mlevi akipita kona anakunywa, ananywa na zile, anafika kule kwa tabu, anafikisha taarifa siku kadhaa hivi, leo msiba huko ashazika watu. Waliokuwa waaminifu wanaenda tu, amenyosha, anafika anasema.
Lakini siku za leo kila mtu ana kadubwasha pale nyumbani. Yaani bado tu kidogo nakachomoa hele. 1 2 3. Habari kwa wakati wewe, si ndio? Message ndio msiseme. Si mnaandikwa tu hapo tu. Hakuna cha kuchana karatasi, hakuna cha kutafuta barua ya posta, nini na nini. Hata ukienda pale posta utashangaa naye tumgiza ni wachache. Lakini sasa hivi ni una send ndio imekuja kuchati. Wangapi mna chati? Kuchati sio dhambi, ila inayotegemea una chatije huko. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Umeona? Yaani tuko sehemu nyingine. Mwambie mwenzako sasa hivi tunaendelea mbele. Lakini tunaendelea siku za mwisho. Teknolojia imeongezeka. Danieli 14, 11, 12, 4, soma moja tu. Tuendelee kidogo na muda nao umeisha.
Lakini wewe, e Danieli, yafunge maneno haya, ukakitie muhuri kitabu hata wakati wa mwisho. Wengi wataenda mbio huku na huko, na maarifa yataongezeka.
Sawa sawa. Siku ile kuna mfumo wa tehama unafanya kazi kila sehemu. Usije ukajidanganya kwamba hapa hawanijui. Ulishajisajili namba za simu, namba za NIDA, umeweka vyote, yaani ukifika tu anakutazama. Wewe unaitwa nani? Anabonyeza hivi, alafu anaanza kuangalia usoni. Analeta hivi, hapa nimemzingua hapa. Anakuambia hili wewe sio huyu. Wewe sio, nakukatia hapa karatasi yako na kudambia mikononi. Sijui tunaelewana? Akasema Danieli, siku hizo maarifa yataongezeka. Kwa hiyo tuko kwenye siku za mwisho. Nabii unaendelea kutimia. Ijapo unapoishi huwezi kujua kama unabii unatimia, kumbe umetimia na unaendelea kutimia. Tatu, tetemeko, vimbunga, majira ya mwaka, mvua kupungua au kuongezeka. Wewe andika tetemeko, vimbunga, mvua kuzidi au kupungua. Marko 13 mstari wa 8b. Marko 13:8b. Matetemeko, vimbunga, kupungua kwa mvua au kuzidi kwa mvua. Tunajenga madaraja kwa hela, yanakuja yanabomoka. Yanabomoka tena. Hapo na utamshtaki nani sasa? Kwa mfano mwaka huu mmesikia ni wenyewe. Tope limetoka kule wapi kule? Ni hapo wapi Manyara? Ha? Manyara tope. Unajua mzee Burora alikuwa anahubiri sasa. Siku za mwisho kutakuja kufika siku moja ulimwengu mzima tageuzwa pa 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 pa, afu inakuwa tope. Alafu mtu ndio anatembea. Ukiweka mguu ukiinua ukaweka hivi ship, tope mpaka wapi? Na huu bado na yeye limefika hapa. Unaanza kuuchomoa huu. Mpaka uchomoe kwenye tope, ukiingia na unaenda kwenye tope. Huo mwendo utafika wapi? Ukiangalia hivi pakavu sasa, Mungu gani anafanya hivyo? Hamna. Kwa mfano tu kadogo tu hapo wapi? Manyara. Kwa mfano tu kadogo na sehemu nyingine, na sehemu nyingine. Na Mkondai tu hapa kwenye kijiji. Mzee aliyefuga ng'ombe zake porini na mlima huko hapo, kaenda kusaga, kaacha watoto wake na ng'ombe. Ule mashine nazo zimesumbua, amechelewa, maana alale kule asubuhi awali, anafika anakutana na tope linakuja kwake. Anaangalia kule kwake, haoni kibanda, haoni cha ng'ombe, anaona mapembe ya ng'ombe yako hivi. Tope linatembea. Wakafa wale watoto wote. Hapo Manyara mlipata habari, na sehemu zingine na nje. Wewe ulishawahi kusikia tope lilitembea siku zingine miaka ulikuwa? Eti nani mwingine alisema labda uliwahi kusikia mzee Marengo, wewe na mama mna siku nyingi kidogo na wengine. Uliwahi kusikia tope kama hilo? Mwaka huu ilikuwa ni mtindo. Inajitikisa kidogo tu, alafu na vomiting hadi na mlima, tope linaondoka. Huku linakokota mawe, huku linakokota magogo, linaenda, mtu anashangaa linavunja na nyumba. Unafikiri somo hili linatufundisha nini?
Siku hizi za mwisho Bwana tusaidie kukaa vizuri. Bwana asifiwe sana. Mvua zinazidi. Wengine mvua imezidi mwaka huu, kuvuna hawajavuna. Pamoja na kuzidi kwa mvua, kuvuna hawajavuna wengine maeneo mengine wamevuna. Lakini sasa tuishe hii ya nne, kuna nyingine nyingi. Mabadiliko katika jamii. Mabadiliko katika jamii. Watu kupenda fedha. Naposema mabadiliko katika jamii, watu kupenda fedha. Haya, watu kupenda fedha, halafu heshima na maadili kushuka. Heshima, hiyo ndio mabadiliko katika jamii. Heshima na maadili imeshuka, halafu kushtakiana na migogoro katika jamii. Umeona eh? Na migogoro katika jamii. Kupenda fedha, fedha ni nzuri, lakini kutawala wewe haiwezekani. Nashukuru hapa kanisani kwetu saa hizi vikundi vya mkopo ile wanashaka kausha damu kidogo. Hivi nyonya damu kausha damu? Kwamba wengi mnaachana navyo eti. Jamani, Bwana asifiwe. Kama mmeachana navyo semeni kwa ujasiri, tumeachana navyo Bwana. Mimi niliwahi kukopa, lakini nikasema ninaye Roho Mtakatifu. Hebu nikae nifikiri kiasi nilichokopa na nilichorejesha. Nikasema kama vile matumizi mabaya ya fedha. Nikasema hivi, nikaandika kwenye diary yangu tangu siku ya kwanza, ya pili, nikaandika kwenye diary yangu, nikaandika, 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 sasa nikapiga hesabu, nikasema hapana, hii sio nzuri kwangu. Kaacha kupenda fedha. Maandiko yapo, si mnajua katika Timotheo ya kwanza, Timotheo ya pili 3:1-4. Timotheo ya pili 3:1-4. Heshima hiyo, kupenda fedha, heshima na maadili kushuka, lakini kushtakiana, migogoro mpaka makanisani, migogoro jamani, watu wanapenda hela, yani mpaka makanisani humu vita, wengine vita kabisa. Vita vyatoka wapi? Biblia inauliza. Vita vyatoka si humo kwenye tamaa zenu. Vita vinatoka wapi? Sasa humo kwenye tamaa zenu mnatamani. Kwa hiyo ulimwengu sasa hivi wako kwenye katika hali hizo, hali hizo, hali hizo, hali hizo. Mimi ninawaomba, Bwana sifiwe sana. Na nawashauri kwamba songeni mbele, mpeni Yesu nafasi, ishini kwa imani, rizikeni na mlivyo navyo. Haleluya. Utamwona Bwana. Shangilie Yesu kwa makofi. Fanya kazi kwa bidii. Maadili yameshuka. Zamani ilikuwa watu wakikuta, hata zamani ilikuwa kuna wakati tunakuwa hata kama hatujamjua Yesu, lakini kama vile elimu ya kuhusu maadili kwa wanajamii ilikuwa nyingi. Anayesema kweli aseme kwamba ilikuwa nyingi wakati unakuwa wewe, wakati unakuwa wewe elimu ya kuhusu maadili tu. Sasa ukiwa unaenda njia hii, ukikuta watu wasalimie kwa heshima. Si ndio wazazi walikuwa wanafundisha? Salimia nini? Wewe mdada, wewe unapenda kutembea close na wakaka. Mkiona mtu mzima anakuja mbele, hebu hakikisha mmegawanyika, mmesambaa, msimkwaze mtu mzima apite. Si alikuwa maadili alikuwa anafundisha. Unapomjibu mama yako umjibu hivi, unapomjibu baba yako, unapomjibu kaka yako hivi, yalikuwa maadili tele tele. Leo hii yanakuta vijana, yani vijana mtaani maadili hamna. Tena kujitia wewe unataka kusema sema utatukana hadharani kwenye basi bure kuaibiki mtu mzima.
Na wanaotakiwa waonyeshe maadili yale kama tulivyokuwa tunaambiwa zamani na wazee wetu, kwa kawaida ni kanisa. Mtu ambaye afanya nini? Ameokoka. Yatakuja makundi ya makanisa yatakayokuwa hayaonyeshi maadili hata kidogo, ili mradi liwe kusanyiko, wasali na wale waasisi wanajua wenyewe kuna faida gani ya kufanya hivyo, hata kama mtu hana maadili. Na ukiona tunatoa maonyo kanisani, tunatunza maadili ya kimungu. Tuko pamoja? Kwa hiyo maadili kuporomoka katika jamii, kuna mabadiliko mengi kwenye jamii. Ukiachilia nini? Tano, uharibifu katika jamii. Hiyo ni mabadiliko, lakini kuna uharibifu katika jamii unaotembea, haijawahi kutokea wakati mwingine. Kuna uharibifu katika jamii, ndio ule unaitwa ubakaji umekithiri. Ubakaji umekithiri, alafu ndio hiyo zinatamkwa ndoa za jinsia moja, utapeli na mauaji. Hiyo ni uharibifu unaoendelea katika jamii. Imesikitisha juzi nilipokuwa naona mkaka mmoja amemtanguliza msema eti amebaka watu, amelawiti watu wawili, alafu amebaka wanne. Kwa hiyo jumla ni ngapi? 6. Hayo ni uharibifu katika nini? Katika jamii. Halafu hata vitoto vidogo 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 kabisa. Hii miroho imo, miroho ya zamani. Wakati mwingine nilikwambia hivi, shetani sio kama dunia. Shetani huwa yuko hivi, anaweza kipindi fulani akaamua kuinua roho fulani ikatenda kazi ulimwengu mzima. Kama sasa jamani, hapa mwendo ni kubaka. Mmesikia hii? Mashetani yote mmesikia? Ndio. Moja kwa moja duniani. Hapa anapewa maagizo huko aliko, kama ni kuzimu au wapi. Duniani. Nataka kazi iendelee. Kwa hiyo yeye anajua haya maroho yashike nani? Yanashika. Ndio maana wanaambia usiamini kila roho, jaribu kuipima kwanza. Sikabidhi tu watoto mtu yoyote. Yui niseme. Vumilia hilo nikisema. Yaani hilo nikisema nikwambie jinsi zile roho zinavyotenda kazi, niseme hapa hapa wote hamtavumilia. Lakini kwa sababu mwenendo unavyoenda itabidi siku moja nije niseme hapa. Ndio ujue kwamba lazima uwe makini sana na watoto wadogo kuangalia. Haleluya. Na kuwatunza. Kwa hiyo uharibifu maeneo huko. Hapa tutakwenda tutasikia ubakaji, sijui nini, kuna siku utashangaa vimechange. Kimekuja kitu kingine. Wapo ulimwengu wa roho wa giza unao operate mambo. Sema baka watoto wadogo wa kiume, baka watoto wadogo wa kike, baka watu wazima. Mmechoka hivi. Kamata akina baba. Fanya hivi. Ndio kazi zinaendelea. Mmechoka huu mtindo ya sasa ni kumgongea mtu nyumbani kwake. Mpaka hizo roho zitende kazi. Nagongea nafungua shoka kichwani huko chini. Sasa hapa watu kujinyonga. Vinaandaliwa na vinapelekwa. Vinakuja. Uharibifu. Uharibifu. Sasa mtu amemuongoza maaskari karibia wanne, anamuongoza hapo, anatembea, anampa kikaratasi, anatembea, anakatiza. Sio yeye. Na niseme hivi, tutakamata wengi, tutawapeleka mpaka gereza, mpaka kina Jagusi watalisha wachoke. Wanatapaka bajeti za wafungwa wameongezeka gerezani, lakini hizi roho unapompeleka unamfikisha pale tu kwenye wanapokea, siku na mapokezi mimi sijui. Wakishamfikisha akimpokeza pale pyup, roho zile zote zinachomoka. Zinakuja tena uraiani.
Unakuta mtoto wa fulani, mtoto wa fulani, mtoto wa fulani. Na kama ndio huna elimu nayo na kumwambia mwanangu kuna moja mbili tatu, ili akija sasa hii kama inafanana au inamvuvia kwenye mawazo aseme hata mama yangu na baba yangu hapa huwa wanasema hivi vitu kwamba sio vizuri. Kwa hiyo apingane, lakini kama ana elimu hiyo anatengeneza. Huyo hapa tu juzi shule yake hii ya vitoto vya vidogo tu vidogo alikuja kumlalamikia, hakikisha watoto wanapoongoka wanapotoka wasiongozane. Si kweli mwalimu? Wasiongozane. Sasa namuuliza yule mtoto mwingine, hii habari brother uliifahamu wapi? Acha niseme ili iwe maonyo. Hii habari umeipata wapi wewe unafanyia wenzako sasa? Kule mtaani tunakocheza kuna vitoto vya jirani naonaga vinafanya hivi. Na mimi ndo nimeanza. Kumbe ndio sahihi. Lakini sio hivyo, babu na bibi. Babu na nani? Ninyi mnaolala na watoto wamekuwa wakubwa, muhakikishe kwamba mambo yenu mmeweka sawa. Mnasafirisha ujuzi unaenda kwa watoto. Mtoto anakuja kufanyia haya majaribio kwa watoto wenzake wa shule hapa. Nimeletea mwalimu hapa. Hakikisha wanapotawanyika wasiende pamoja. Kozi kaipata kwa watoto wa jirani, kozi kaipata nyumbani. Tuongeze vyumba. Mwambie mwenzako ongeza vyumba tafadhali. Mwambie mwenzako taongeze vyumba tafadhali. Narudia tena, ongeza vyumba kwa tafadhali. Kama hutaki kuongeza vyumba, basi zile biashara muziache mpaka Yesu arudi, kama mtaweza. Utakuja kuulizwa mbele ya Mungu kwamba nilikupa mtoto wa kiume au wa kike au mjukuu, alikuwa kwako wewe mwenyewe, nyinyi wenyewe kwa kukosa plani yenu mmemharibu. Siku moja hapa Bwana atupe tufundishane mambo hayo vizuri hapa. Maana huo Bwana tena ni Yesu atusaidie. Mmenielewa niliposema bibi na baba? Alielewa apunge mkono hivi. Wewe ni mwalimu huko kwenye jamii yenu. Ili mambo haya yapunguze, pia tuanzage na humo watu wanaishi vipi kwenye vyumba vyao. Watoto wako wapi? Zamani nilikuwa nasikia sema wazungu, kila mzungu anakuwa na mtoto, anajua mtoto wa kike chumba chake, mtoto wa kiume chumba chake, alafu wazazi chumba chao. Tukasema hawa wazungu vipi? Lakini sio ya Tanzania tunarundikana tu jamani, Bwana tusaidie. Tunarudia. Hata wazee wetu zamani mtoto kama hapa nyumba imejaa malala kwamba wanakusanyika vijana kadhaa wanalala ghetto la mtu mwingine, si ndio? Anarudi nini? Asubuhi. Na anaporudi asubuhi aje kwa maadili nyumbani. Aanze kukohoa mita 100 kabla hajafika nyumbani. Mtoto wa kiume aanze kufanyaje? Jamani anakuja. Mama Maria, mbona mtazamo wa tutambuzani? Mtoto wa kiume aanze kukohoa mita 100 anapokaribia nyumba ya wazazi wanapoishi. Katoka kulala ghetto, aanze kukohoa. Na aliambia lazima kufanya hivi. Usije tu wangu wangu, ole papa panda fungu ni mwiko. Aliambiwa hivi. Mzee Mayengo si sawa baba. Wakaona kusema kwa mdomo kunatosha, akatengeneza majando yale, wakaimba na wimbo. Haya tuwaimbie wimbo ili aende huko akikaa hata kusahau elimu, aimbe wimbo. Kama kwa kusikia asii sasa aimbe hivi. Sasa watoto na wajukuu zetu leo vitu hivyo vimeshafifia. Kwa hiyo wako wazi tu, hawaelewi. Kumbe sasa usimfikirie huyu mtoto amelala amezimia kama amekufa. Kuna kipindi anafungua macho alafu anakuwa amefanya hivi. Kwa hiyo wewe na wewe tahadhari. Bwana asifiwe. Ndio. Shetani mbaya sana. Kwa hiyo uharibifu katika jamii, lakini tano, magonjwa mapya.
Ili kuonyesha kwamba tunapoenda tunaenda sehemu ile magonjwa mapya. Hebu sema magonjwa mapya. Magonjwa mapya mbalimbali. Yaani utashangaa tu vinaibuka tu vitu, vinaibuka tu magonjwa, yanaibuka tu magonjwa, yanaibuka. Sasa hivi tunasikia habari za ugonjwa wa nyani. Hebu nini nani nimesahau jina kwa kweli. Hebu nini sijui. Mpox. Tupige makofi ile mtumishi amekumbuka. Inaitwa Mpox, si ndio? Hebu nini? Hebu tutamka kwa sauti bwana, tuhubiri pamoja. Haya, wote tuseme Mpox. Wakikatakata haraka wanasema ni ugonjwa wa nini? Wa nyani. Jamani, ukimwona aliyeugua jamani. Unajua vinatisha. Vinatisha. Sasa magonjwa mapya yanapokuja, hiyo yametengenezwa na watu, hiyo yametengenezwa. Yaani yale pia yanatuonyesha kwamba tunakoenda ni shida. Huyu mtumishi wa Mungu anasema pia simu. Tuko pamoja? Simu za kisasa ni changamoto. Zamani tulivyokuwa tunakuwa sisi tuliambiwa hivi hata makanisani, magazeti yenye picha za ovyo ovyo, mdada hajavaa nguo si vipi, ni marufuku kusoma kama kijana. Tuliambiwa hivyo, usizipende yale magazeti. Mtu unakuta ana manguo hajavaa yamemwenea. Hiyo kama unataka kwenda mbinguni ujiite. Sasa leo sio magazeti tena, zimekuwa katika simu zetu, si ndio mzee? Ndio ile karatasi. Ni changamoto. Mwingine anapekua hivyo, unajua ukipekua ile ukaangalia ule, si mimi peke yangu naiangalia peke yangu, utaiangalia peke yako, lakini itakapokukwamia wapi? Utakapokuja kwenye kuabudu. Funike macho tuabudu. Baba tunakuabudu kwa kuwa umwema Baba, Baba tunakuabudu umwema Baba, umwema Baba, umwema. Wenzio wanaingia rohoni, wanaanza kububujika, alafu lenyewe shetani linaleta ile simu mbele. Yule aliyekuwa ameinama, Baba tu inakuja jina la Yesu. Utakana na jina la Yesu yako hiyo wewe, kumbe wewe mwenyewe tu umeitafuta. Tunaelewana? Simu zetu zile. Simu zina mambo ya ajabu sana mule ndani, lakini tutumie kwenye upande mzuri. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo magonjwa yameongezeka, mapya yatazidi kuja na kesho yatakuja nyingine, lakini usiogope, tuko pamoja. Muda nao watu wanaenda kufanya mambo mengine. Hivi ndivyo Biblia inavyozidi kutimilika katika nabii zake. Usione haya mambo yanatokea alafu ukaona hapana, sijui. Yaani hizo changamoto zote hizo changamoto. Kule Sodoma na Gomora hivi waliangamia kuangamia? Kwa nini waliangamia? Kwa nini waliangamia? Shetani aliwapelekea tabia ya Sodoma. Wakawa wameacha mpango wa watu kuishi kama ndoa kwa halali, wakawa wana kwa vyovyote tu ndoa za jinsia moja zikawa zinaendelea. Na Mungu akakasirika, anawasha moto, akawasha ile Sodoma na Gomora. Ndio maana nakwambia hivi, shetani ni yule yule. Waganga kienyeji na wachawi tuliwazoea naishi nyumba mbaya, wamechoka choka, mambo yao hovyo hovyo, hawezi kuwaendea, wanakohoa kohoa, wanaunguruma unguruma. Siku za leo wame expand. Hawawi hivyo sasa. Yaani unaona kaniga suti safi, ana maiki kama hii. Jamani, Bwana asifiwe sana. Alafu yuko kwenye kiwanja cha kikubwa kabisa, anahubiri, anazungumza. Anasema kiboko cha majini, kiboko cha majini, kiboko cha wachawi, kiboko cha wachawi, kiboko cha wachawi. Kwa hiyo manake anakuambia ukifika anakuambia wewe umerogwa na yule fulani, jirani yako fulani umerogwa na yule. Kwa hiyo amekuroga hivi. Hiyo ni injili.
Injili ni hiyo. Injili ni habari njema. Habari njema za nani? Za mtu mmoja anaitwa nani? Yesu. Kafanya nini? Zungumza kuzaliwa kwake. Alizaliwaje? Zungumza maisha yake huyo Yesu duniani. Kwa nini alikuja? Alikuja kuwaokoa watu na nini? Na dhambi. Kifo chake cha namna gani? Na kama alikufa, je, alifufuka? Alifufukaje? Nani mwingine kafufuka? Na baada ya kwenda alitufundisha nini kabla yuko katika huduma yake? Ametufundisha mambo gani mazuri? Mambo mengi, na ameenda akarudi. Hiyo ndio injili. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Sio nakuta Dar es Salaam umeingia watu, oh jamani, nyota imefifia, nyota imefifia, nyota imefifia, nyota imefifia. Unahitaji ukombozi, hujakombolewa. Imani nyingine ilikuwepo ya kuwakutaja wanaume na kuwachua sehemu zisizotakiwa, mpaka mwanaume wa watu anajiharibia. Eti imani hizo, imani huo ni uwanga wa shetani. Siku zimeingia hatari hizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana asifiwe. Lakini maombi yatatusaidia. Kuomba kwa mwenye haki kwa faa, akiomba kwa bidii. Tutapita hayo yatakuwepo, lakini Bwana yupo, siku moja atakuja kutuchukua. Lakini kwa maombi unaweza kuponya watoto na changamoto hizo, au nchi zetu na changamoto hizo. Huu ni wakati unaotakiwa tujikite tena kwenye maombi. Tunapoona tokeo limetokea, wewe dawa yako ni kuingia kwenye maombi. Zabihu, zabihu nchi, zabihu nyumba ya fulani, zabihu kwa maombi. Kuizabihu ibebe, ipeleke kwa Bwana. Ambie Bwana, hii hatutaki. Hata kama ni moja, usisubiri bado angaza kanisani. Ambie hii habari hii ya watoto kuanza kufanyiana mambo ya ovyo ovyo haya, tutakuwa na watoto, tutakuwa na nini? Kwa jina la Yesu aliye hai. Unaanza kuzabihu watoto na nini, vitu kama hivyo. Bwana atatusaidia. Amen. Mimi nataka kuambia ili ujue kwamba shetani wala plani. Sasa hivi tunaenda hayo ndio yanasikika. Kuna siku zinaipita alafu tashangaa. Kuna kuja kitu kingine kinakuwa ndio habari ya mjini. Ujue hiyo imebuniwa na lazima itimize makusudi yake. Tuombe, tukazane, parapanda ikilia, tuhame dunia hii, tukiacha mambo mengine yanaendelea. Amen. Naomba tufike tu hapa basi. Bwana wabariki, tusimame. Tunawashukuru sana kwa moyo huo wa kuamua kuwepo nyumbani mwa Mungu tangu asubuhi jamani mpaka jioni. Mimi nawapongeza kama mchungaji wenu. Tena nawapongeza sana. Tunachomsihi Mungu kwamba aendelee kuwabariki. Usijihisi uko peke yako. Jihisi kwamba Mungu huyu unayemsogelea yu pamoja na wewe. Amen. Amen. Usihisi kwamba Mungu ataacha watoto wako. Mtoto naona sasa hivi kama vile ameharibika, usiseme huyu amekuwa shetani. Yaani kuna siku moja Mungu ameiandaa, atambadilisha mpaka utashangaa. Utasema huyu ndio yule. Watu wanapambana na haya ambayo yako humu. Watu wanapambana nayo. Usipige mtoto mpaka ukasema na kuharibu kabisa. Naona hivi utamuua kule uishie magereza. Omba Mungu mkalishe, mfundishe, muulize shida yake nini, anakutana na nini. Mwambie mwanangu, hii ni mbaya, sipendi leo umefanya, sipendi kuona unafanya hii, Mungu akusaidie. Maombi ya kuombea vizazi vyetu ni muhimu sana. Asikudanganye mtu kwamba atafikia mahali atakombolewa tu eti kwa kumwaga nini sijui. Wewe omba. Ayubu aliomba, Yesu alituombea, na sisi lazima tuombeane. Tuombeane. Tuna wajibu wa kulea.
Malezi ni hayo. Umempata binti kijana, koka sasa. Usiseme utakoma tu mwenyewe. Onyesha upendo kwake. Ukosoe kwa taratibu pale ambapo unakosea. Toa maonyo kwamba hapa sitaki mwanangu unisikie. Leo unateseka, lakini mbele mwanangu najua utakuwa mtu mzuri kabisa. Muonyeshe labda anakoenda. Mimi nilikuwa najua yule alikuwa analia mpaka ukifika huko juzi nienda mjemo anaambia yule mwanao vipi? Alikuwa akija hapa zamani kabla hajaokoka. Ananunulia bia karibia hicho kilabu chote kama ni kilabu. Anunulia bia, sambaza bia, nikuta hapa. Bana sambaza bia. Hela utumie, unafanya kazi kwa nguvu, unatoka majasho asubuhi mpaka jioni, unaenda kununua pombe. Biblia inasema ununue, utoe pesa kununua kwa kitu kisicho chakula. Unaenda kununua hirizi pesa. Dudu umefungiwa na wewe nyumbani. Unaenda kununua hirizi, bado ununue tikiti ule wa afya. Mungu atubariki sana. Nafikiri hayo umeyasikia, ngoja tuabudu kidogo, alafu kila mmoja akamshukuru Mungu, akasimama imara katika yote. Funike macho yako vizuri. Nenda kamrudishie Mungu jioni leo utukufu, tangu asubuhi amekupa afya. Basi na kisha turudi tukapumzike nyumbani. Imba wimbo huo wewe mwalimu ulioimba, unajua namna inaimbwa kwa biti hiyo, karibu. Yesu tunakushukuru kwa kuwa
Unastahili kuabudiwa wewe, Mungu Baba.
unastahili kuabudiwa. Imba kwa sauti kila mmoja wetu. Bwana ametupa wokovu mzuri. Unastahili wewe Mungu Baba. Unastahili kuabudiwa wewe Mungu wetu. Mungu wetu. Mungu wetu. Mungu wetu. Mungu wetu. Asante sana. Basi twende mbele za Mungu, kila mmoja akamshukuru Mungu. Ombea tena ndugu zako, ombea tena familia yako, ombea familia ya jirani yako kwa dakika chache, ombea ulimwengu wetu, iombee nchi yetu ya Tanzania, mambo yale mabaya yanavyokuja, tuendelee kulindwa sana kama Israeli walivyolindwa. Baba Mungu, katika jina la Yesu, tazama roho nyingi, ni wakati wa kutenda kazi, zingine ni haribifu kabisa, zinaharibu vijana, zinaharibu akina mama. Ni wakati wake, lakini Bwana kumbuka ya kwamba wakati huu ndio wakati wa wokovu pia. Tunawaombea wenye dhambi.
Baba Mungu, nakushukuru. Asante kwa ajili ya siku tulivu tangu asubuhi na sasa ni jioni. Mengi yamefanyika hapa. Watumishi wako walisimama tangu saa 2 kuendelea kuelekeza neno lako, wengine saa 3, wengine kwa njia ya uimbaji saa 4, wengine kwa mahubiri kadha wa kadha saa zilizokusudiwa, na wengine kwenye madarasa ya watoto wetu. Baba Mungu, sasa tumefikia mwisho katika siku hii. Hayo yote tuliyokuwa tukifanya tangu asubuhi ni wewe uliyaratibu ili yawe hivyo. Sasa tunarudisha sisi utukufu kwako, na tena tunakualika Mungu uwe pamoja na watu hawa wanapoenda majumbani. Kazi zao zinakutegemea wewe Mungu na watoto wao na kila alicho nacho. Hebu Bwana ukahusike kwa nao sasa. Na tena Mungu, tunakualika katika wiki tunazokuja kuabudu hapa zijazo. Tunaomba wewe mwenyewe utuhudumie sawa na mapenzi yako. Katika jina la Mungu Baba tunaomba tuseme amen. Asanteni sana, neema ya Bwana iende na ninyi nyumbani.